Ni siku nyingine tena tunakutana ndani ya Ayo TV. Mimi naitwa Pasco Mwakioma, MC Mwakioma, nikute hivyo Instagram. Sasa leo nataka nikuletee mbwa hatari zaidi duniani. Yaani nakuletea mbwa 10 ambao hawa wanatajwa kuwa ndio mbwa 10 hatari zaidi duniani. Aina za mbwa nikimaanisha. Kuna mbwa wa kwanza anaitwa Caucasian Shepherd. Asili ya mbwa huyu ni Urusi, ambapo kwa karne kadha amekuwa akitumika kulinda mashamba ya mifugo milimani. Ana uzito unaokadiriwa kufikia zaidi ya kilogramu 100, ambao ni uzito wa misuli pekee. Huyu anaitwa Pitbull. Mbwa huyu amezuiliwa kwenye nchi nyingi duniani kutokana na ukali wake na ni hatari kwa binadamu. Aina hii ya mbwa kama hawa hawajafunzwa tangu utotoni, wanaweza kuwa mashine ya mauaji. Hutumika kwenye mashindano halifu ya kupigana na mbwa wengine mpaka kifo. Huko Canal kwenye visiwa kuna mbwa anaitwa Perro de Presa Canario. Yuko katika nafasi ya 3 katika listi ambayo nakuletea siku ya leo. Mbwa huyu ametoka kwenye visiwa vya Canal. Alitengenezwa kwa kutumia mchanganyiko wa mbwa tofauti ili apatikane mbwa mwenye uwezo wa kupambana na wahalifu. Katika nafasi ya 4 huyu anaitwa Rottweiler. Kama kuna mbwa anayesababisha vifo vingi ni huyu. Imeripotiwa kuwa mbwa huyu amesababisha vifo vingi Marekani. Wana uwezo wa kuruka juu sana na kudhuru koo la binadamu. Inashauriwa kuwa mbali na mbwa aina hii. Katika nafasi ya 5 yuko Fila de Brasilio. Kama upendi mbwa mkali basi usimmiliki huyu mbwa. Asili yake ni Brazili na hutumika kwenye shughuli za uwindaji. Anatajwa kuwa mkali na hatari zaidi kwa binadamu. Kuna Midas Tsula Shepherd, yuko katika nafasi ya 6. Mbwa huyu anatoka kwenye uzao usiojulikana. Dhumuni la mchanganyiko huu ni kupata mbwa mkali na hatari zaidi duniani. Mbwa huyu angefaa kulinda binadamu, lakini kutokana na ukali wake hawezi kuwa karibu na binadamu na amezuiliwa kwenye baadhi ya nchi. Katika nafasi ya 7 yupo Wolfdog. Huyu ni mchanganyiko wa uzao wa Ujerumani na Shepherd, ambapo mchanganyiko huu unafanya mbwa huyu kuwa mkali sana. Wanaweza kubadilika kutokana na hali watakayokutana nayo. Yuko Bull Mastiff, huyu yuko katika nafasi ya 8. Mbwa huyu anajulikana kuwa mkali na hatari sana. Inashauriwa kuweka watoto mbali naye. Zipo taarifa kuwa mwaka 2014 mbwa aina hii aliwashambulia vijana wawili waliokuwa wakicheza mpira kwenye nyumba ya jirani. Kijana mmoja aliuawa na baadaye alimshambulia mmiliki wa mbwa. Kuna mbwa anaitwa Huskies. Mbwa huyu ni maarufu sana kutokana na macho yake ambayo ni tofauti na mbwa wengine. Wanatumika sana kwenye michezo ya kuteleza kwenye theluji na wanajulikana kuwa na uwezo mkubwa wa kusukuma vitu kwa muda mrefu kuliko mbwa yoyote. Nimalizie na mbwa Doberman Pinschers. Huyu yuko katika nafasi ya 10. Mbwa huyu anajulikana kuwa ana akili na mwenye nguvu nyingi. Anafaa sana kuwa mlinzi mzuri kwa binadamu. Pia huwa wanatumiwa na polisi kutafuta wahalifu, lakini hata hivyo asipopata mafunzo mazuri anaweza kuwa tishio na anaweza kumuua binadamu. Ni listi ya mbwa 10 hatari zaidi duniani. Nimeanza nafasi ya kwanza mpaka ya 10. Hii ni Ayo TV. Mimi naitwa Pasco Mwakioma, MC Mwakioma, nikute hivyo kwenye peji yetu ya Instagram, lakini endelea kutufuatilia kupitia peji zetu za Millard Ayo. Jina ni Millard Ayo. Instagram, Twitter pamoja na Facebook jina ni Millard Ayo. YouTube tukute subscribers milioni 5, tunawashukuru. Endelea kuungana na familia yetu kupitia akaunti yetu ya YouTube kwa jina la Millard Ayo.